Karibu tena ndani ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo kwa pamoja. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kama ilivyo ada tunadhaminiwa na Bob Paclates Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Kefu Security ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sote kwa pamoja tulishuhudia ile draw ya CAF, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi huu wa 7 2023 ikichezeshwa kule Cairo nchini Misri, na kila mmoja aliweza kuipokea kwa namna ambavyo yeye aliona kiupande wake ni sawa. Na tuliona kwa upande wa Yanga Sports Club, wao watakwenda kukipiga na Asas kutoka kule Djibouti, na baada ya hapo mshindi wa jumla atakwenda kukutana na Otoho d'Oyo ya Kongo ama El Merreikh kutoka kule Sudani. Na nakwenda kuzungumza hapa na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Shaban Kamwe aweze kutuambia yeye ni kwa namna gani ameweza kuishuhudia draw hiyo, lakini pia atuambie wapinzani wao hao wamewapokeaje. Kamwe, habari yako?
Safi kabisa Jeni, vipi hali?
Salama.
Salama kabisa. Wanaokutafuta ujumbe umepata eh?
Bwana, nipe kwanza salamu zangu.
Yes, ametokana mtu mmoja bwana, amenitafuta ameniambia mimi nataka kumuoa Jeni Kishai na akaniomba namba yako, akaniuliza tabia zako. Na hapa ndio ufahamu umuhimu wa kuishi na watu vizuri Jeni. Ukiishi na watu vizuri unapata utetezi. Ziko sifa nimekupa ambazo huna kimsingi, lakini nimekuelezea kwa sababu sisi kama familia pia tumekuchoka nyumbani. Kwa lazima tumuingize mtu kingi. Ndio yule binti swala tano, hana shida, hajawahi kugombana na mtu yoyote. Kama ukorofi unauanza wewe. Na wewe ndio utamfanya awe mweusi, rangi yake toka amezaliwa, hana shida yoyote. Mpango yule bwana anaonekana amejaa. Inaonekana amejaa. Na nilivyomfuatilia vizuri yule mtu, ni mtu kidogo mwenye hela. Hela zake zipo ardhini na ufugaji. Kwa ndugu yangu, kama hautalima utachinja. Ukifamilia na kutafutia. Amenyoa kama rula yule bwana.
Sasa unaniua. Na yeye ataangalia sasa hapa. Maana umesema
Ndio vizuri, ajue kabisa ukoo uliokuja ni ukoo wa live bila chenga. Ndoa tutaifunga live, Mpenja TV tutacover hiyo story na sisi wananchi tutakwenda pale kusindikiza Jeni Kishai kuchukua jiko lako. Nimezungumza naye kidogo, mtu fulani kidogo anaonekana yuko serious sana wewe. Tafuta nini na nini. Nimempa kidogo mitego yangu, naona bado kidogo hajakaa, lakini naona kwenye malengo yuko nayo kweli kweli.
kumbe ile siku ya kuzungumza kuhusiana kwamba Jeni nilitegemea kutoka likizo utakuwa na pete imelipa, kumbe ile.
Watu wanakuinda hatari ndugu yangu. Watu wanakumezea mate, utafikiri umepakwa ndimu. Jeni, watu wanaugwadu na wewe hatari ndugu yangu.
Hii ni mpya sana kwangu. Basi sawa.
Hii imeenda Hii imeenda hii.
Mimi nimepokea. Hii imeenda. Sawa, tuzungumzie sasa kuhusiana na draw ya CAF hatua za awali.
Sisi kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, draw imetoka, tumepangwa na Asas kutoka Djibouti kwenye hatua yetu ya awali. Alafu baada ya hapo inshallah kama tutafuzu tutakwenda kucheza na mshindi kati ya El Merreikh au AS Otoho kutoka Congo Brazzaville. Sisi tumewaambia kabisa wanachama na mashabiki wa Young Africans, target yetu namba moja kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu ni kucheza hatua ya makundi. Group stage ndio target yetu namba moja kama Young Africans ya kuachieve. Hauwezi kuwaza group stage kama hauwezi kushinda hizi mechi za awali. Kwa hiyo kwenye kufikia malengo yetu namba moja ya michuano ya kimataifa msimu huu, lazima kwanza tushinde kwenye mchezo wa Asas. Mechi ya kwanza Djibouti, mechi ya pili Dar es Salaam. Na hapa ndiko ambako mashabiki wanachama Young Africans wanatakiwa wanielewe vizuri kabisa. Nimeona mijadala ikianza, tutarudi Sudan kucheza na El Merreikh, sijui na nini na nini. Tunakosea sana kwa sababu El Merreikh mwenyewe ana mchezo zaidi ya Otoho. Ikitokea sisi akili yetu yote inamuwaza El Merreikh, akienda kutolewa na Otoho, maana yake tutakutana na mpinzani ambaye hatukujiandaa naye. Alafu focus ikiwa pia kwa El Merreikh, tutapunguza concentration kwa huyu bwana Asas. Champions League mara nyingi na matokeo ya kushangaza. Kuna wakati hapa ndugu zetu hapa Makolo walifungwaga hapa na Jwaneng Galaxy. Matokeo ya kushangaza kabisa kwenye football. Wakaja hapa wakatolewa na UD Songo. Matokeo ya kushangaza kwenye football. Ndio Champions League ipo hivyo. Kila anayekuja anajimudu. Kwa sisi tukianza kuwaza mambo ya El Merreikh tukasahau mchezo wa awali, tutapigwa pigo la kushtukiza hapa, tushindwe pa kujificha. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wanachama Young Africans, kauli ya viongozi wao sasa hivi Inawaza mechi za mwezi wa 8 dhidi ya Asas, lakini target yetu namba 1 kwenye Champions League msimu huu ni kucheza group stage. Tufike group stage baada ya muda mrefu zaidi ya miaka 20, tufike group stage, tufanikishe lengo letu namba 1, alafu tutaanza kupiga hesabu. Nimeona mijadala mitandaoni, habari unakuja unatuambia malengo si group stage, mwaka jana mmecheza finali na nini. Sisi tunafanya kazi kwa kutumia nini? Nini?
Hiyo akili eh?
Akili hiyo. Na hiyo kazi tumeonyesha hata kwenye usajili. Tumechukua wachezaji wenye quality kubwa kwa sababu tunatumia. Kwa hata sisi lazima tu set malengo ambayo klabu yetu itafika pale. Tukifika pale tunasema alhamdulillah, tunaanza kutafuta nini kingine tunachokifuatia hapo mbele. Kwa hiyo tunaanza na Asas, Mwenyezi Mungu ajalie tupate matokeo mazuri, twende mechi inayofuatia, mshindi kati ya Otoho na El Merreikh. Hapo kivumbi na jasho kweli kweli. Mwenyezi Mungu ajalie twende group. Tufike group sasa tutakuja kuzungumza kuambia nini kinafuata huko mbele.
Kuna kitu ambacho umekizungumza hapo awali na kweli nimeona pia hata mimi mijadala, yani watu wengi wanachukulia kama vile Otoho atakwenda tu kutolewa, mtakutana na El Merreikh, na ndio maana mijadala pia ikaenda mbali zaidi, wengine wakasema kwamba endapo Yanga akikutana na El Merreikh, kwa sababu wale ni pacha wa Al Hilali na msimu uliopita Al Hilali waliwatoa Yanga, kwa hiyo watu wanachukulia kwamba huenda pia Yanga akaenda kukutana na kivumbi.
Hiyo ndio maana nataka tuiweke akiba, tuzungumze mchezo wa Asas. Sasa hivi mtaalam Gamondi, master kabisa kule Avic Town, anatakiwa akimsikia afisa habari wake amsikie tunazungumza mechi ya Asas. Max kutoka Argentina, Skudu Master, Kennedy Musonda, Pacome, Jonas Mkude, yao yao wakinisikiliza wajue kabisa tunamtafuta kwanza Asas. Haya masuala ya kuwaza kitakachokuja baadaye, hizo ni tabia mbaya. Sisi tuwaze kilichokuwa mbele yetu. Umeelewa bwana? Hauwezi wewe ukaandaa mpango wa kupika dina, breakfast bado. Itafika jioni utakufa na njaa kwa sababu unasubiri dina. Sisi tule kwanza breakfast, twende pale lunch, tucheze na yoyote pale lunch atakayekuja, alafu dina yetu sasa ndio iwe kwenye group stage. Kwa twende hatua kwa hatua, tule kila ambacho kinaletwa mezani.
Sawa. Ally, wewe ni mtu wa soka sana, tukiacha huo umeneja habari na mawasiliano wa Yanga, lakini wewe ni mchambuzi, unajua vizuri soka. Tukiwatizama hawa Asas kutoka Djibouti, unahisi kwenu ni wapinzani wa namna gani?
Asas ni timu ngeni kwenye masikio ya Watanzania, lakini kwenye football hii ya East Africa hauwezi kufananisha ukongwe wake na Yanga, lakini sio timu ngeni kwenye football ya East Africa. Ina miaka zaidi ya 30, imeanzishwa mwaka 1991. Imekuzidi mpaka wewe umri Jeni Kishai, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo maana yake ni timu ambayo sio mpya, ila haijafika kwenye ukongwe wa Young Africa. Tunazungumza miaka 88. Kwa huu miaka 30 yao kwenye football ya Afrika Mashariki, ukiangalia pia mataji ambayo wamechukua pale ligi ya Djibouti mara 7, wamechukua mataji ya kombe la FA ya kwao, lakini pia wana afford kuweza kusajili wachezaji kutoka nje. Maana yake ni timu iliyojiandaa na imejidhatiti kweli kweli. Kwa sisi hatutapunguza kipimo ambacho tungempimia yoyote ambaye tungepanga nayo kwa maana ya ukubwa na ukongwe. Kipimo kile kile tutampimia pia na Asas. Kama itatokea tulivyojiandaa Mungu akasaidia tukapata goli 100, sio dhambi kumfunga mtu goli 100.
Mia Ally.
Ndio maana nimesema ikitokea Mungu akasaidia maandalizi yetu tunavyojiandaa. Maana tunajiandaa kama tunacheza na Mamelodi. Tunajiandaa kweli. Kwa hiyo ikitokea kwenye mchezo ukapata goli 100 sio dhambi, hawataandika barua kasi wale kwamba Yanga wametufunga 100, ni jambo baya. Kwa sisi tujiandae kupiga kweli kweli kama tunacheza na mtu mkubwa mwenzetu. Hakuna kudharau mechi sasa hivi. Kila mechi tunakwenda nao kwenye level kubwa ya serious. Ndio maana last season Zalan alikula 9 hapa mechi mbili. Manake Yanga haina tabia ya kudharau mchezo. Kwa hata huyu Asas tunamchukulia kwenye userious huo huo. Akiingia kwenye mfumo na yeye atakula nyingi, sio dhambi mbaya. Lakini lengo letu kubwa twende kwenye hatua. Na ndio Champions League. Unajua Champions League bwana, sifa kubwa ni umeenda hatua inayofuatia. Umeendaje? Hayo ni mazungumzo baada ya habari. Unaachia wachambuzi sasa. Lakini sifa kubwa umeenda hatua inayofuatia. Na ndio Young Africans tunakitafuta. Twende kwenye hatua inayofuatia inshallah.
Hivi unakuwa mnaziona zile comment watu wanasema yani Yanga ana bahati kweli, yani wakiingia tu kwenye michuano ya CAF wanakutana na vibonde. Huwa unaziona hizi?
Sijawahi kuziona. Lakini kama kuna mtu amesema tukiingia michuano ya CAF na kukutana na vibonde, nafikiri huyo mtu hajui mpira. Hajui mpira kweli kweli, kwa sababu huku kwenye Champions League kuna mabingwa wa ligi kama sisi ambao tunacheza, alafu kuna watu wanacheza kwa sababu ya kanuni. Ndio Champions League unajua iko hivyo. Kuna mabingwa ambao wa nchi Young Africans tukiwemo, alafu kuna timu nyingine si kama nafasi ya pili zinakuja kwa sababu ya kanuni kwenye Champions League. Lakini ingerudi kwenye format kwamba ligi ya mabingwa ikusanya mabingwa peke yake, ndio ungejua kwamba huku kuna timu kubwa zote. Ila kama kweli kuna timu ndogo kwenye Champions League, basi hizo timu ndio zilizokuja kwa kanuni. Kama mtu ni mshindi wa pili au sio kachukua kombe la FA kwao, kanuni inasema mshindi wa kombe la FA atakuwa aende ligi ya mabingwa. Au mtu kashika nafasi ya pili kimungu mungu anatakiwa aende ligi ya mabingwa. Sasa hizo ndio timu ndogo. Kama maana ya timu ndogo ambayo tunazo Yanga kwenye ligi ya mabingwa, basi mimi naamini hiyo ilibidi iwe sifa namba moja. Kwa mtu akikwambia Yanga anakutana na timu ndogo, mwambie timu yako imefikaje ligi ya mabingwa?
Hizi ni yani hiyo
Sikiliza wewe, mwambie timu yako imefikaje Champions League? Imechukua ubingwa au kanuni? Uliza hilo swali.
Sawa.
Timu yako imefanyaje? Timu yako imefikaje ligi ya mabingwa? Ndio swali. A, wewe ni bingwa wa nchi au wewe umefika kwa kanuni? Uliza hilo swali kwa mtu atakayekwambia Yanga anakutana na vibonde.
Sawa, nimeona hili nimuulize Ally kwa sababu baada ya kuzungumza na mchambuzi lakini pia mtangazaji wa soka Haribu Mzinga, nilikuta kuna comment baadhi ya watu walikuwa wanazidondosha pale, kila mmoja akisema vile ambavyo ameona. Wapo ambao walikuwa wanaziheshimu zile timu, lakini kuna baadhi ambao walikuwa wanasema kwamba Yanga ana bahati sana kukutana na vibonde. Nikasema nikikutana na Ally Kamwe basi nitamuuliza hili aweze yeye kuniambia, je, huwa anatizama ama ni vipi? Ally, umeona nini? Umeangalia nini?
Kwa ndo maswali yako ya leo eh?
Nini jamani?
Sasa ningejibu yote haraka haraka, haina haja kunioji, nigee hapa nisome. Namba 2 umeuliza Skudu.
Hapana. Hapana.
Ah, sawa tu.
Hili nimeandika maswali yangu. Kuandika kuna shida?
Nataka nijibu haraka haraka ili tumalize.
Kuna shida kuandika mimi maswali?
Yaani kuliko uende kona kona nyingi, nigee kumbe unayo kabisa. Leti.
Maswali nayo.
Haya, mshambuliaji mpya.
Kila nini? Ally jamani, Ally amechungulia mpango wangu, kauchungulia.
Ameshajibu kabisa. Mshambuliaji mpya bwana, jina nataka kuuliza anatua lini?
Nani?
Hawa hauna hilo swali.
Ally nini?
Hana hilo swali. Tuendelee.
Au unataka ulijibu kabisa hilo?
Unaona?
Niambie. Lipo. Lakini tuje kwanza niambie kwa namna ambavyo kikosi kipo. Sababu umezungumza hapo mnajiandaa kwa kuanza ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Sivyo kama wengine ambavyo wanaanza kufikiria pengine timu fulani kutana nayo itakuwaje. Tumeanza na hawa Asas kutoka Djibouti, umeweza kuelezea hapo vizuri. Lakini tuambie sasa maandalizi huko ya pre-season yakoje, wachezaji, timu kwa ujumla.
Timu bwana ipo Avic Town pale. Ipo Avic Town pale, timu inaendelea kujinoa vizuri chini ya Master Gamondi. Ogopa sana kocha kwenye mechi anakuja amevaa suti afa na kicheni hivi. Ogopa sana kocha. Na tunasubiri ripoti ya benchi la ufundi, lakini naamini weekend hii inshallah tukapata mchezo mmoja wa kirafiki tukatwanga. Unajua michezo ya kirafiki mara nyingi inakuwa ni training match alafu kuna friendly match. Training match inaweza kuwa outdoor, indoor, walimu tukacheza bila mashabiki, au mwalimu akahitaji mechi ambayo ni friendly, tukapata timu nyingine tukaita mashabiki tukaja tukacheza. Kwa hiyo tunasubiri ripoti ya mwalimu itakavyotuambia kuelekea weekend hii.
Ally wanasema lisemwalo lipo kama halipo laja. Yazungumzwa kwenye mitandao huko kwamba inawezekana mkawa mna mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya AS Vita. Wanasema kwamba huo mchezo huenda pia ukatumika kumwaga Fiston Kalala Mayele. Ukweli ni upi?
Yote inabakia kuwa mipango ya ofisi ya mtendaji mkuu. Yeye kama ndio anashirikiana na benchi la ufundi kwa maana ya kupanga. Taarifa hiyo bado haijaja kwangu kwenye idara yangu ya habari. Ikija nitawajulisha Watanzania kama kuna mechi ipo ya AS Vita. Lakini taarifa hiyo ya pili ya kumwaga Fiston Kayele kwenye mechi hiyo pia sijapewa hiyo taarifa na uongozi.
Sawa, lakini tutashuhudia mechi kadhaa kama ngapi hivi kwa makadirio?
Taarifa ambayo nilikuwa nazungumza na manager waliniambia wanatarajia kuwa na mechi ya kirafiki weekend hii. Kwa hiyo sijajua ni mechi gani, kwa sababu inabidi benchi la ufundi liwasiliane na mtendaji mkuu, alafu mtendaji mkuu ndo apange kama kuna mechi ya kirafiki inatafutwa ni timu gani, inafikaje, uwanja gani na nini. Logistics zishakamilika sasa ndio mimi napewa sasa. Nenda kawaambia wanachama kuna mechi gani. Lakini cha uhakika hiyo mechi itakuwa dakika 90. Hamna atakayekimbia.
Zile dakika 30 ambazo tunaambiwa kwamba mazoezini Skudu anapewa kwa ajili ya kuchezea mpira tu, zina ukweli wote?
Na sio Skudu tu.
Ukifuatilia mitandao ya Yanga sasa hivi, kila training tunaofanya, mwalimu wetu anajua anapenda players wawe na utulivu, wawe na urahisi wa kuchezea mpira. Kwa hiyo kila training inayoanza kwa dakika kama 5-10 hivi, kila mchezaji anachezea boli. Piga dadana pale na nini, Pacome anaweka hivi kidogo, anaweka hivi, anakuja Skudu pale anafanya vitu vyake. Kija Max pale anafanya vitu vyake, anakuja Musonda anafanya vitu vyake, anakuja Stephane Aziz Ki, anakuja Khalid Aucho, Sure Boy. Kwa kila mtu anachezea mpira, anachezea mpira, anachezea mpira, baada pale tunakwenda kwenye pitch. Lengo pale linachotafutwa tumfunge mtu na tucheze mpira. Yaani mpira usiwe kama kala moto, mtu ukipewa unaukimbia. Utakuwa upewe mpira kama Zawadi Mauya, gifted player. Unapewa pap, unampa mtu kidali, ndio mpira wa Gamondi huo. Unapewa, unampa mtu kidogo kitobo, unaweka pass pale. Unapewa pass kidogo, unampiga mtu kidogo feint, unaweka mbele pale. Ndio Yanga inayokuja hiyo, Yanga ya burudani. Sio Yanga tu kriki, pa, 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 pa. Dali kidogo, tia kwenye njia, tunakwenda mbele. Na Musonda umeona?
Nimeona umeandika pale kuhusiana na Musonda, watu watabiri.
Anafanya mazoezi sasa hivi ya kufunga tu. Jana amechukua mipira 1000. Akawa anapiga golini mipira 1000. Mipira miwili tu imegonga mwamba.
90, 998.
998 imeingia. Yaani maana yake ni guarantee kabisa. Top scorer wa ligi yetu msimu ujao anaweza kuwa Kennedy Musonda.
Kwa nini unamtabiria kuwa yeye?
Anajua sana mpira Kennedy Musonda. Anajua sana mpira. Sana. Mimi nakwambia anajua sana football.
Kuna kitu gani ambacho umekiona sasa hivi cha tofauti?
Kwenye maisha mafanikio yanaambatana na wakati. Ukiona wewe ufanikiwi, weka imani kwa Mungu, wakati wako bado. Hakuna mjanja anayezidi wakati. Wakati ukifika sasa ndio unapata. Na huu ndio wakati wa Kennedy Musonda. Wakati wake huu wa kushine Young Africans. Nawaambia wanachama Young Africans, huu ndio wakati wa Kennedy Musonda kuibeba timu yetu kuwa mfalme wa magoli. Utakuja kuikumbuka hii interview yangu. Kennedy Musonda atakuja kuwa mfalme na atavunja rekodi zote za magoli unazozijua. Kennedy Musonda, chukua maneno yangu. Mimi nimemuona commitment yake, nimeona ambition yake, quality yake. Kennedy Musonda atakuwa striker wa kwanza nchi hii kuvunja rekodi zote ambazo zimewekwa. Zote. Kwa season sijui goli ngapi, sijui hat-trick, sijui nini, atavunja zote Kennedy Musonda. Anajua boli.
Kuna siri imejificha hapo.
Anajua boli Kennedy Musonda. Amini maneno yangu.
Ulichungulia swali langu kuhusiana na mshambuliaji mpya. Ulituambia hapa yawezekana akatua mshambuliaji, na wengi wanatamani pia kusikia hapo. Tuambie lini atatua, kwa sababu tukiangalia hapa tunaona dirisha ndio linayoyoma.
Dirisha la yoyoma. Okay. Basi tulia. Tutayoyoma nalo.
Siku mbili hizi.
Tutayoyoma nalo. Dirisha sina yoyoma? Tutayoyoma nalo. Hakuna shida.
Hiyo ni mshambuliaji. Hakuna mwingine, nafasi nyingine.
Relax Jeni. Mbona unataka kuukomba ukoko wote Jeni? Umeshapewa kidogo kwenye bakuli yako, kula ushibe. Ukoko huu acha kwanza kidogo. Tutapakua huu. Tutaweka mezani. Dirisha la yoyoma, tutayoyoma nalo. Manta hofu.
Kuna msemo sasa hivi wanasema kwamba wametoa sebene, wameingiza mapiano. Macho pia.
Na macho anachezaga bado sijamaster vizuri. Bado sijamaster vizuri. Unajua sasa hivi tuna mazoezi ya kupiga pasi, mazoezi ya kufunga na mazoezi ya kudance. Msimu ujao ujue tukifunga goli ni kudance tu. Kudance. Dance sana sasa.
Kwa mipango yenu, lakini kila kitu kinakwenda vizuri.
Kila kitu kinakwenda vizuri na mashabiki wanachama Young Africans. Najua wameimiss kuiona Yanga tena. Nafahamu kabisa 100%. Message ninazopata bwana, Yanga icheze tena, nataka tumuone Skudu, tumuone Maxi, tumuone Pacome. Message ni nyingi sana. Niwaambie tulieni, acheni kwanza Master Gamondi apike jambo lake vizuri. Kile mlichokiona mechi na Kaizer ni kidogo cha wiki moja tu cha Gamondi kukaa na timu. Tumpe wiki zaidi atengeneze kitu cha maana, alafu tutaanza kufaidi matunda ya klabu ya Young Africans msimu unaofuatia.
Labda kama kuna chochote ambacho unatamani pia kushare na mashabiki, lakini pia wanachama wa Yanga na wapenda soka kwa ujumla.
Wanachama wa Young Africans namba 1, kama haujajisajili bado na haujalipia kadi yako ya wanachama, huku tunapoelekea mbele kwenye mechi zetu Tutakuwa hatukutambui. Kwa sababu sisi tuna kadi ya shabiki na tuna kadi ya mwanachama. Malengo yetu tumesema safari hii turudie kuchukua bingwa mataji ya nyumbani, lakini pia Champions tufanye vizuri. Tunahitaji kuwa vizuri financially. Kwa lazima kama shabiki wa Young Africans unapokata ticket kuja uwanjani hakikisha una kadi yako ya Yanga na umeshalipia. Iko mechi pale nakwambia ya kimataifa tutakuja kukaguana wenye kadi. Tuingie, yani bora tuingie uwanjani wana Yanga wenye kadi 30 kuliko tukaingia milioni 60 ambao hatutaki kusupport timu yetu. Tulipie ada zetu za wanachama na za mashabiki. Tumesharahisisha mfumo sasa hivi, kokote ulipo unaweza kulipia. Baada ya hapo njoo nunua merchandise za club. Baada ya hapo ukishakuwa na jezi yako, una kadi yako ya wanachama, ndio unakuja uwanjani. Tunataka hizi sources za mapato za club zifatane. Umeelewa? Wewe usichague tunafuata raha, utaki kuwa kwenye mfumo wa wanachama, utaki kuwa kadi yetu ya washabiki, utaki kuvaa jezi vitu vya club original. Hizi vitu vifatane. Nunua jezi yako, jisajili kuwa mwanachama, kata tiketi yako, njoo uwanjani. Hapo sasa unakuwa wewe ndio mwananchi original.
Ally, mimi nikushukuru sana. Huwa tunakutana mara nyingi tunapiga stori za michezo. Kuna pengine lolote unatamani kuniambia, hujawahi kuniambia eh?
Wewe ambayo sijawahi kukwambia? Ambayo sijawahi kukwambia?
Ndio.
Sishakwambia hapa, nimepambana sana. Mimi lengo langu kubwa lilikuwa wewe uolewe Jeni. Nilikuwa kiu yangu kikubwa. Binti mzuri kama wewe. Unajua mimi babangu alishakunipaga usia mmoja. Siku moja tulikuwa tunatembea usiku. Tukaingia sheli mimi na yeye. Tulipoingia sheli pale kuna binti mmoja hivi, yaani yupo yupo tu hivi, mzuri kweli kweli. Akaa yupo yupo mahala hivi amesimama usiku sana. Mimi tena na uchu wangu. Umeelewa? Wakati mzee anatia mafuta.
Mbona una uchu sana eh?
Sasa sifa ya kiume hiyo Sheikh. Aya, wewe utaki nisiwe na uchu niweje?
Ah, basi aishi.
Nikaleta uchu pale. Mzee akaniambia, ukimwona binti yoyote mzuri yupo katika mazingira ambayo hayaeleweki, sio kosa la wanaume wenzako au sio kosa lako wewe, ni kosa lake yeye mwenyewe. Wanawake wazuri wote wanahitaji stara.
Kivipi?
Unaelewa? Sasa wewe ni binti mzuri, una rangi nzuri Jeni, unashikika. Eh? Jeni unashikika.
Ally, eh? Basi.
Yaani kama package wewe ni ile
Nimechokoza Ally, basi. Una kazi kule kufanya?
kazi zipo, nimekutafutia mtu tayari.
Zipo kule?
Yuko tayari kukuoa na amesema kama hatakupa shamba atakupa wanyama ufuge.
Sawa.
Utajiri wako umejikita kwenye kilimo na ufugaji. Kwa hiyo option ibakia kwako baba.
Nichague mwenyewe.
Mume umeshapata na msingi wa ndoa ushaupata. Nengeneka sasa, bahati ipite hii. Tuanze kusumbuana baadaye. Nyota yangu, nyota yangu, nitafutie mtu akasafishe.
Ally.
Bahati. Jeni Kishai, bahati imekuja hii. Yaani tuta dakika 89 umepata. Piga funga. Kama umpendi saa hizi utampenda baadaye ndani. Muhimu ndoa kwanza.
Mengine baadaye.
Baadaye mtapendana huko ndani, mtapendana mkiwa mnakula ugali pamoja huko. Saa hizi kwanza ndoa. Ndugu zako tuvae suti, tuvae kanzu, tusherehekee. Je, ni vipi?
Mmenichoka.
Acha Mungu tumekuchoka.
Mmenivumilia sana.
Yaani tumeweza kuona uzuri wako mwanzoni mpaka unataka ufike omega. Tuone alfa na omega ya Jeni hujaingia kwenye ndoa kweli?
Jamani, leo nimekuta jambo. Ally, asante.
Tumeanza kuona wewe unanyoa form 2. Tumeanza kuona wewe unasuka twende kilioni. Sasa hivi umeshaanza kujitafutia una rasta. Tuanze kuona tena mvi zimeanza bado. Unaanza kupaka paka nani tena super black. Kukimbizana kimbizana na muda, wakati huu sahihi. Kikupita huu wakati Jeni, utaanza kutafuta mistimu, usome matangazo ya waganga.
Jamani.
Nasafisha nyota, uanze kusumbua watu.
Ally basi.
Olewa, mwaka huu usipite, mtu kashapatikana na yuko tayari.
Basi. Ally unaniharibia ujue.
Nakuharibia vipi?
Wewe unajuaje kama mimi niko na mtu na anaangalia hapa sasa?
Mtu una. Sisi ndugu zako tunakujua mtu una. Mtu na kama unao huyo mtu ni mtu muuni tu ambaye anajificha. Ni mtu muuni kama vile huyo Albert Mlingo au ni wauni tu hao. Tafuta mtu ambaye amekuja rasmi kwa ndugu zako na amesema anataka kukuoa na kuonyesha yuko serious, ameweka na msingi wake pale. Huyu binti nitamchukua na nitampa na msingi, atachagua kama anataka kulima nitampa mashamba, kama anataka kufuga nitampa wanyama. Kwa hiyo tayari una utajiri wako. Au wewe nikushauri?
Sawa. Ah, umenishauri tayari. Ah, unataka nishauri?
Nikushauri.
Hebu nishauri.
Fanya sasa wewe unaenda kuolewa labda na mfugaji. Na kwa Jeni Kishai ni mke wa mfugaji. Au mfugaji kamuoa mtangazaji wa Mpenja TV Jeni Kishai. Hujapiga hela wewe?
Leo jamani.
Acha tamaa sasa. Unaanza kufuga zako mbuzi na kondoo. Ng'ombe usianze, utakusumbua kwenye chakula. Anza mbuzi. Mbuzi pale wauzi. Hujapiga hela?
Unauza.
Olewa.
Kaka wa familia.
Olewa. Sisi tushachoka sasa hivi.
Kaka, kaka.
Sasa hivi ni kuambiana ukweli. Olewa Jeni.
Huu kweli ambao jamani leo kaka umepewa kibunda kingi sana na hey, leo nimelikuta jambo jamani, ni Ally Kamwe tumezungumza naye hapa, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club. Kubwa zaidi tulikuwa tunatizama kwa namna ambavyo yeye ameweza kuitizama ile draw ya hatua za awali za CAF kama ambavyo umeweza kushuhudia hapa. Amezungumza vitu vingi sana, nakwambia wao wanakwenda ngazi kwa ngazi, mambo mengine yatafuata huko baadaye. Ametuambia pia hali ya kikosi ilivyo, lakini wengi yawezekana mlikuwa mnajiuliza, bwana, tunaona huku timu zingine zinafanya maandalizi kwa maana ya wanacheza mechi za kirafiki, lakini pia wao wako Avic ametuambia hali hapa, maandalizi yanaendelea kule, mazoezi heavy, lakini pia kocha Gamondi anaendelea kuwanoa wachezaji kwa ajili ya msimu wa 2023 2024 na vitu vingi pia tumezungumza hapa. Mimi naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Mpenja Baba Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.